This is the current situation in Nairobi CBD right about now. And as you can see, this is after heavy rains zimeweza kupour out this evening, and the roads are impassable. Drainage system of the county government of Nairobi has once again been exposed na watu wameshindwa kufika nyumbani. As I speak to you right about now, people boarded matatus at around 6 p.m. Trying to get to their homes. But situation ikaharibika vibaya tena sana because of the poor drainage. Maji imekwama kwa barabara, even they are no longer recognizable as roads, basi zinakaa rivers, as you can see hapa in this video clip. And Kenyans are already creating awareness, trying to warn others which route not to use because it is very bad. We even have a video that was shared by Daddy Owen on Instagram. A matatu had been submerged halfway mpaka passengers wameanza kuingiwa na maji, maji imeingia mpaka kwa kiti, like people wangebaki pale a few minutes later, then we could have casualties, ikabidi waweze kuokolewa. And as you can see, vehicles, due to the rains, watu wana miss bana barabara, wanaingia kwa ditch, the vehicles ndani zimejaa maji bana. Angalia watu wako kwa gari, umekanyaga mat but you are stepping on the water. And it is very very sad situation because last year we also were in this position, but then the county government did nothing. Governor Sakaja spoke and said that at the Nairobi drainage system was built many years ago, and now the question is, can there be something done to make sure that this is rectified? Ama sasa that will be the excuse kwamba the county government ama drainage system was built many years ago, na kwa hivyo guys, ishajengwa, nyinyi mvumilie, because this is the Singapore that tunataka kuishia kweli. As you can see, this is the video clip where people were stuck in a matatu. The water had ilikuwa imeingia kwa gari kabisa. The vehicle was submerged. People had to be taken away from the car wasiweze kudrown because water is not something you can play with. Maji si kitu ya kuchezea, na hapa hali si hali. It is getting worse in areas like South C. We have seen video clips of expressway, tumeona University Way, it is pale huwezi ukapita kabisa, and the situation is getting very very bad in many areas as we speak because the rains bado hazikai kuacha kunyesha anytime soon. And current situation on Lang'ata Road vile vile, it is very very bad. There are people who have shown that maji imefika juu to a level that inaingia sasa kwa gari through the windows, and we can't even imagine the kind of losses zenye zitakuwa hapa, sababu gari when the water inaingia pale kwa engine, it's a big problem. Nimeona some cars which were parked in Kilimani and the parking is full of water. Yeah, the parking has flooded and nobody can get out. So this is very sad to happen in our city. This is the Nairobi city that we should be very proud of, but kama sasa this is the situation that we get once it rains. Na unajua it's not the first time it's happening. You remember last year expressway ilikuwa ni river kabisa. Nairobi CBD, it was not, hakuna mtu angepita, but then the government did nothing, and today we are seeing a repeat of this. So ni kitu ina happen. You cannot say that we did not prepare for this. Yes, we can say we did not prepare for this, but we were warned that such a thing can happen. Hapo hali ndivyo hivyo. As you can see, Kenyans are trying to walk home. Barabara hazipitiki bana, watu inabidi washuke, mtu na kiatu yake pale manze, expensive shoes, you have to walk inside the water ama ni through the ama on the water. As you can see the situation hapa kwa matatus, maji imeingia ndani kwa matatu manze. We have also videos of others being swept away, and this is very very sad. Angalia, the cars are submerged fully. Hiyo ni gari manze imeenda hivyo. Angalia hapa, huyu atatokaje hapo? Yeah. And this is very sad. This is very sad. Pole kwa watoto ambao wamepatikana in this, wamekuwa stuck kwa all this that is happening. And yeah, I'm just going to leave you with some of the videos, the reactions and what is happening right about now. And then you can comment down below what should be done to save this city of ours. Haya, thank you for watching me. Naitwa the comment mjukuu wake Papa Francis.
Just send down ndio maji.
Funga tabo.
Hebu fungua hii. Kiasi tu.
Cheki. Ni mbaya hivyo, cheki tu.
See how people are being rescued. Ona huko hivyo.
Cheki huko. Hiyo ni basi.
Watu wanatoka hivyo.
Mambo ni live kabisa. Itakuwaje watu wangu wa nguvu, eh? Mlisema drainage za Nairobi ziko sawa. Hapa niko ni Moi Avenue, hapa karibu na Kenya National Archives. Na ninataka muone, eh? Hapa ni Kenya National Archives, eh? Hapa ni Moi Avenue. Unaona vile mvua ni mingi sana. Hapa ukipita ni lazima uingie kwa maji, au sio? Eh? Tulisema ni lazima hii city ita change because it's a city of order, a city of hope and a city of opportunity, au sio? Angalia uone, angalia tu uone. Mambo ni live. Angalia tu uone. Hapa mambo live kabisa. Unaona, eh? Mambo live ni aje? Mambo live, angalia barabara hadi huko imejaa. Mambo ni live, mambo ni live. Hiyo nduthi imezima hata iwezi enda. Maji ni mingi sana, eh? Mambo live, unaona, eh? Hii ni Nairobi yetu. Unaona vile inakaa. Tulisema lazima hii city ita change because it's a city of order, a city of hope and a city of opportunity. Angalia tu mafuriko huku. Huku ni mafuriko imejaa. Eh? Mambo ni live. Eh? Ni mbaya, hii ni mbaya walai. Mambo live kabisa. Eh? Unaona, eh? Mambo ni live. Eh? Mambo iko live, mambo iko live. Ni aje? Uko sawa, utafika tu. Angalia, angalia tu. Mambo live kabisa. No?
Ay, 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 ay.
Mambo live, mambo live kabisa. Angalia wananchi wanang'ang'ana hapa kuwepa maji. Habari ya mzee? Uko salama, eh? Umeweza, umeweza. Nice one. Angalia maji huku ni mingi sana, maji mingi sana. Mambo live kabisa. Eh? Unaona, eh? Hii ni Nairobi. Hapa ni Nairobi, eh? Nairobi CBD. Eh? Nairobi CBD.
Jamba. Sasa hapa ni wapi bana? Wanasikia cheki basi nzima.
This is Chiromo campus. The river has broken its banks. The river has broken its banks. The water is now on the road. Guys, take a closer look at this. So if you are approaching Chiromo, approach it with abundance of caution. There's a major storm here. Approach it with abundance of caution. Excess caution if you are coming to Chiromo Campus, University of Nairobi. The rivers, you can't even see the bridge over there. Let me try zooming in. You can see those individuals are stuck over there. So it's very difficult.
Ile gari ya mwa. Ile ono tu. Ndio ile nabebwa, unaona? Wewe tokeni kwa gari nyinyi. Tokeni kwa gari nyinyi. Ona hawa. Tokeni kwa gari. Ona hawa. Ona maji mali inaingia. Ona mahali maji inaingia. Tokeni kwa gari.
Wewe uko live.
Ya kwanza. Hadi one time. One time. Wewe tokeni kwa gari. Ambia watoto kwa gari wewe.
Sufuria. Aimana atigura akiruta maĩ ũyũ. Hebu ona hiyo gari. Hebu ona hiyo gari maji.
Ile nayo inafunikwa. Ilikuwa na watu.
Hiyo ya saba ilikuwa na watu.
Watu
Ilikuwa na watu wametoka. Wako ndani. Wewe. Makaa unafanya kuchukua ya makaa ifike.
Ni kwa mvua. Wenye anauliza ni wapi? Ni kwa mvua. Ni kwa mvua. Hata upate manyanga ufiki town leo.
Ndio huyu, ndio hajaingia ndani, ndio huyo.
Hii Kenya Water. Si mnajua ni shule ya maji.
Ona maji imekuja certificate.
Walai, imekuja certificate.
Imekuja certificate yake.
Ona huko kwa gate, acha niwazumie. Screen bana, screen juu ya maji. Situation hapa Kenya Water imekujia certificate yake.
Situation is not situating, tunabebwa na maji.
Ilisoma diploma, haikugraduate. Ili
Imesoma diploma, ikaenda KU ikasoma degree.
tunabebwa. Ndio hiyo huko. Imeenda hadi Meru.